Matangazo ya leo tarehe 5, tarehe 30 mwezi wa 5 2021. Karibuni nyote katika nyumbani mwa Bwana wetu ili tumwabudu katika roho na kweli. Leo ni siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu. Neno linalotuongoza ni Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila Jumapili tunazo ibada tatu. Ibada ya kwanza ni Kiswahili, ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni Kiswahili, ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Ibada ya tatu ni Kiingereza, ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Ibada zote huambatana na shule ya watoto, yaani Sunday School. Tangazo la pili ni vipindi vya neno la Mungu. Tuna vipindi vya neno la Mungu kama ifuatavyo. Tuna fellowship kila siku, kila Jumapili saa 10 jioni. Maombi ya kina mama kila siku ya Jumatatu saa 11 jioni. Darasa la utumishi kwa watu wote kila siku ya Jumanne saa 11 jioni. Bible study kila siku ya Jumatano saa 11 jioni. Maombi na maombezi kila siku ya Ijumaa saa 4 asubuhi na saa 11 jioni hadi saa 2 usiku. Maombi ya alfajiri kwa washirika wote ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 na dakika 45 alfajiri. Semina endelevu ya vijana ni kila Jumamosi saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Karibuni nyote kwenye vipindi vyote mkizingatia kushiriki fellowship za nyumba kwa nyumba kwenye maeneo mnayoishi kwa utaratibu unaokubalika usharikani. Wageni. Mgeni wa kwanza tuna mwinjilisti David Zakario Kopwe kutoka usharika wa Mbarano, anakuja kwenye matibabu. Mgeni wa pili ni Omega Uswege Mwandosia kutoka usharika wa Katende, Diocese ya Konde, anatarajiwa kufunga ndoa. Aidha, kwa wale ambao hawajaja na vyeti, tunaomba kama wapo wasimame na tuwapungie. Naona leo hatuna wageni. Tangazo la nne ni mahudhurio na matoleo ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 5. Mahudhurio ibada ya kwanza watu wazima walikuwa ni 1222. Ibada ya Tangazo la tano ni shukrani za pekee. Hizi ni shukrani zilitolewa asubuhi. Tangazo la sita ni ndoa. Kwa mara ya kwanza tunatangaza ndoa zifuatazo zitakazofungwa tarehe 19 mwezi wa 6 hapa Mbezi Beach. Ndoa kati ya Bwana Jackson Godfrey Loishie na Bi Juliet Bernard Chalula, Bwana Patrick John Shario na Bi Teddy Alfred Cesari. Na ya tatu ni Bwana Frank James Kasati na Bi Merabu James Daudi. Kwa mara ya pili tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 12 mwezi wa 6 hapa usharikani. Ndoa kati ya Bwana Michael Jackson Sungusia na Bi Nice Milton Shango, na kati ya Bwana Brian Juma Selemani na Bi Jenny Edi Kaemera itakayofungwa katika KT Bunju B, na Bwana Abe Rafael Kasonga na Bi Edna Isaac Monanka. Hii itafungwa katika kanisa la Divine Grace Mbezi Beach. Kwa mara ya tatu tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 5 mwezi wa 6 hapa Mbezi Beach. Ndoa ya kwanza ni kati ya Bwana Emmanuel Enoch Nkiapi na Bi Omega Uswege Mwandosia. Ya pili ni Clever Sebastian Mlei na Bi Mariam Hamis Ibrahim. Ya tatu ni Lemburus Rafael Eltar na Bi Clara Moleli Iresa. Ya nne ni Henry Paulo Mtakifikoro na Bi Mary Haruna Kangesa. Mwenye pingamizi la haki la ndoa hizi alifikisha ofisi ya mchungaji kabla ya tarehe husika ya kufungwa ndoa. Tangazo la saba ni utaratibu wa mafunzo ya ndoa na kujiandikisha kufunga ndoa. Ndoa inaandikishwa miezi 3 kabla ya tarehe ya kufungwa ndoa. Wanandoa wanatarajiwa watapaswa kuhudhuria mafunzo ya ndoa yatakayotolewa na dayosisi. Kwa ndoa zitakazofungwa mwezi Julai, Agosti na Septemba 2021, mafundisho yatatolewa Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 6 na tarehe 19 mwezi wa 6. Kwa maelezo zaidi fika ofisi ya mchungaji. Tangazo la nane ni baraka ya mtoto. Familia ya Bwana na Bibi Zawadieli Kefa Kimambo wamepata baraka ya mtoto wa kiume tarehe 21 mwezi wa 5. Afya ya mtoto na wazazi ni njema. Tangazo la tisa ni usafi wa kanisa. Fellowship ya Paradiso B eneo la Mzee Emmanuel Kimambo ndio waliofanya usafi jana Jumamosi. Tunawashukuru kwa kuwapigia makofi matatu. Nayo ni Fellowship ya Sayuni, Skanska na Nazareti Tegeta eneo linalotunzwa na Mzee Amos Nko. Tunaomba wajiandae kufanya usafi Jumamosi ijayo ya tarehe 5. Fungu la kumi ni shukrani ya fungu la kumi. Jumapili ijayo tarehe 6 mwezi wa 5 katika nafikiri tarehe imekosewa hapa. Itakuwa Jumapili ijayo katika ibada zetu tatu tunamshukuru Mungu kwa mwezi wa 5 na kuomba neema yake kwa mwezi wa 6 kwa kutoa zaka kiusharika. Tangazo la 11, kipindi cha fellowship. Kipindi cha fellowship kitakuwepo leo hapa usharikani kuanzia saa 10 jioni. Washarika wote mnaalikwa kushiriki. Tangazo la 12 ni jengo la MBLC. Tunakaribisha washarika na wengine wote wanaohitaji nafasi za ofisi mbalimbali kupanga kwenye jengo letu la Mbezi Beach Lutheran Church. Nafasi bado zipo. Darasa la jipya la tarumbeta. Tunawakaribisha washarika wote wanaotaka kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya tarumbeta. Darasa litaanza tarehe 17 mwezi wa 6. Fomu zinapatikana ofisi ya mchungaji. Ratiba ya mazoezi ni Jumatano na Alhamisi saa 12:30 jioni. Jumamosi itakuwa ni saa 9 alasiri kwa ajili ya watoto. Tangazo la 13 ni ibada ya umoja wa kumsifu na kuabudu, The Fellowship Union. Usharika kupitia umoja wa vijana wameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu usharikani, makanisa ikishirikiana na makanisa na madhehebu ya jirani na usharika wetu utakaofanyika tarehe 13 mwezi wa 6 kuanzia saa 10 jioni hadi saa 2 usiku. Washarika tuombee siku hiyo na kujiandaa kushiriki. Aidha, Jumamosi ijayo ya tarehe 5 mwezi wa 6 vijana wataendelea na mazoezi ya viungo, yaani jogging, kuanzia saa 12 alfajiri. Washarika wote mnaalikwa. Tangazo la 14 ni mafunzo ya elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga yatokanayo na moto. Jumapili ijayo ya tarehe 6 mwezi wa 6 kutakuwa na ugeni wa jeshi la zimamoto kwa ajili ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga yatokanayo na moto kwa washarika. Tangazo la 15, fomu za kujiandikisha kwa mwaka 2021. Tunaomba washarika ambao hawajajaza fomu kubwa ya dayosisi kwa mwaka jana na washarika wapya ambao hawajawahi kujiandikisha, tunaomba wachukue fomu ofisini mara baada ya ibada. Aidha, kwa washarika ambao mwaka wa jana 2020 hawakuwahi kutumia bahasha zao kwa ahadi na jengo, tunaomba wasizitumie bahasha hizo ili wafike ofisini kwa maelezo zaidi. Na huu ndio mwisho wa matangazo yetu. Matangazo mengine atatupatia kiongozi wa kanisa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Karibuni watu wa Mungu katika ibada takatifu ya siku ya leo. Mungu wetu yuko hai, anaponya, anaokoa, anajenga, anaimarisha.
Haijalishi mapito ambayo umepita, hapa uko mbele za Bwana anayekupenda, anayekuwazia yaliyo mema. Karibu mpendwa, ukutane naye, usiondoke kama jinsi ambavyo umekuja kwenye ibada. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya utatu na pia ni siku ambayo ni kilele cha maadhimisho ya CCT. Kulikuwa na kazi mbalimbali ambazo zimefanyika mwezi huu, na siku ya leo kuna ibada ya kitaifa ambayo itafanyika usharika wa Kimara saa 8 mchana ikiongozwa na Baba Askofu Dr. Alex Malasusa. Baadhi ya wachungaji wetu ndani ya diocese wameenda kuhudumu kwenye makanisa wanachama wa CCT, na baadhi ya sharika zetu zimepokea wageni wachungaji kutoka kwa makanisa wenzetu, rafiki zetu wa CCT. Na siku ya leo kama tunavyoona madhabahuni, tunaye mtumishi wa Mungu Baba Kasisi Padri Olaf Mohema, amba simame atupongie. Ametoka kanisa la Anglikana Tanzania, Diocese ya Dar es Salaam. Karibu sana baba, tumefurahi kuwa pamoja nawe katika ibada hii. Nichukue nafasi kuwashukuru washarika kwa namna ambavyo tuliitikia wito wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya namna ambavyo ametuwezesha kama usharika, tumeendelea kuongezeka sana. Na kumbuka shukrani yetu tunaelekeza katika ununuzi wa tenti. Mpaka sasa tumeishatoa shilingi 10,892,400. Shangilia Mungu aliye hai. Ninakukaribisha wewe ambaye ukushiriki au kuwepo Jumapili iliyopita au ulishiriki lakini bado moyoni unaendelea kuguswa kumshukuru Mungu, basi wazee watakupa bahasha tunapotoa sadaka. Swala la kumshukuru Mungu ni endelevu. Haya mawazo hayatoki kwa Mungu, kwamba umuombe Mungu mara nyingi alafu umshukuru mara moja. Haipo kwenye Biblia, ni kitu tu ambacho tumejenga sisi wenyewe. Ninaposoma Zaburi namshangaa sana Daudi. Alikuwa anaamka usiku anamshukuru Mungu mara nyingi kuliko anavyoamka kuomba. Inawezekana wewe ukiamka usiku unaamka kuomba, yeye alikuwa anaamka anamshukuru Mungu. Yaani unaamka unamshukuru Mungu alafu unalala. Huyo ndio Daudi ambaye moyo wake ulimpendeza Mungu. Kwa hiyo ni endelevu. Ukisikia kushukuru useme wiki iliyopita nilifanya, endelea kumshukuru Mungu na neema bado ipo 100. Sasa tumepiga hatua moja kati ya hatua 10. Tumepata hizi milioni 10. Mshangilie Mungu aliye hai. Tiketi za Twenzetu kwa Yesu bado zinapatikana. Takapotoka hakikisha kwamba unapata tiketi. Fanya uinjilisti wa vijana kwenda kwa Yesu. Kanisa lenye vijana ni kanisa ambalo litaendelea. Kwa hiyo fanya uinjilisti, nunua kadi hata kazini kwako, ofisini, wape vijana wako wanaofanya kazi na wewe. Basi usisahau kwenda Twenzetu kwa Yesu, tiketi hapa. Na utakuwa umefanya jambo la maana kwenye maisha yake. Niombe viongozi wa fellowship tuhakikishe vijana wetu wote wamepata tiketi, na kama hakuna bado ziko ofisini, hakikisha kwamba kila kijana amepata tiketi na atashiriki. Tutakuwa na usafiri kwa ajili ya kwenda huko. Pale nje kuna form na ni t-shirt kwa ajili ya tamasha la Umoja Worship Union, ambapo vijana wanamsifu Mungu, watamtukuza Mungu kwa pamoja tarehe 13 mwezi wa 6. Kuna t-shirt kwa ajili ya vijana kushiriki. Tuendelee kuomba kwa ajili ya siku hiyo. Kumbuka vipindi katikati ya wiki, tuna maombi ya kina mama kesho asubuhi, kesho jioni saa 11. Ile darasa la utumishi linaendelea na kile kipindi cha maombi na maombezi. Tunamwona Mungu akifanya kazi kwa namna ya kipekee. Nilete tangazo hili lingine muhimu. Kutakuwa na faraga ya wachungaji wote walioko kazini wa KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani. Ni faraga ya siku 7 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 5, yani kesho, Mpaka Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 6. Tutasafiri kuelekea Arusha kwa ajili ya hiyo faraga, wachungaji wote, na huduma zitaendelea kuwepo, wainjilisti watakuwepo, parishiweka, na pia tumeratibisha utaratibu wa huduma za kichungaji kwa yule ambaye atahitaji. Tunatamani tukae pamoja tuweze kumwomba Mungu, tuweze kutafakari utumishi ambao Mungu ametupa, lakini pia tusaidiane kwamba wewe mwenzetu hapa bana, hapa umepitiliza. Ataambiwa wapi? Ni tunapokutana wachungaji pamoja ili kazi ya Bwana iende mbele. Ni faraga muhimu. Ninaomba uombe ili kwamba Bwana atuwezeshe kukutana naye kipekee. Unapotoka kuna audio CD kwa ajili ya semina ya siku 8 ile ya familia, na bado zile nakala za kitabu cha imani kufikia imani yenye nguvu itendayo kazi napatikana pale nje. Kile kitabu cha funguo, kuna kitabu cha msalaba, kuna kitabu cha mavuno. Ukichukua vyote vinne ni shilingi 20,000 badala ya 25. Ninakualika mtu wa Mungu, wekeza katika umilele, wekeza katika roho yako. Nunua Biblia na maandiko yatakayokuimarisha kiroho. Usiache kupata gazeti la Upendo, lina habari nyingi zitakazo kusaidia na shuhuda. Hapa anasema show KKKT iko makini dhidi ya upotofu. Askofu Kisiri, uchungaji haukuwa kwenye akili yangu. Na hii ya vijana muhimu sana, anasema ambao hawajafunga ndoa marufuku busu. Pata nakala usome. Sije kafanya mambo ya ajabu kwa jina nasema ni Mkristo. Pata nakala. Amesemaje huyu? Pata nakala itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe watu wa Mungu, tumwabudu Mungu kwa sadaka zetu, sadaka ya ahadi, sadaka ya jengo, ikiwa umejiandaa kwa sadaka ya fungu la 10 sawa sawa na Mungu alivyokuelekeza moyoni. Karibu mpendwa, unayetutazama kwa njia ya KKKT Mbezi Beach YouTube channel, karibu uweze kutoa sadaka yako, na Mungu ni mwaminifu, atakujazi. Kwa hiyo wataimba tunapokuwa tukitoa sadaka.